Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has a trouble all over my mind. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus.
Tumeabudu, tumekusifu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wako uliokuwepo kutuhudumia sisi watu wako. Bwana, mioyo yetu imeshiba na Bwana tunasema asante. Wakati huu Bwana ni wakati mwingine wa kusikia neno lako. Pia Bwana tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kutuhudumia katika sehemu hii. Nena na kila mmoja wetu, zungumza na kila mmoja wetu Bwana, neno hili ambalo umenipa kwa ajili ya kanisa lako. Tunakushukuru Mungu wetu, ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Siku ya leo ningependa tushirikiane tena somo lenye kichwa imani. Asubuhi ya leo tungependa kuangalia imani au imani, nafikiri ni imani. Imani. Nataka tuangalie neno hili imani au tujifunze somo hili kuhusu imani, na ni matumaini yangu kwamba itatusaidia kujenga hekima ndani yetu, pia kutupatia mwelekeo na kutuhamasisha katika imani yetu ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianza kusema neno hili imani katika jamii yetu lina matumizi kadhaa au mengi. Hivyo basi ni vizuri tufahamu imani tunayozungumzia ni imani ya aina gani. Usije ukawa una imani zile zingine, tafsiri zile zingine, na ukadhani hiyo, unaweza ukakosa lengo hasa la mahubiri au la somo ambalo tuko nalo. Neno imani katika jamii yetu au kwa wenzetu, unaweza kumsikia mtu anasema, baba ana imani yule, ina maana ni mtu mwema, anatendea watu wengine vizuri, ni mtu wa imani yule baba, yule mama ni mtu wa imani sana. Tunasikia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna matumizi mengine ambayo yapo. Unaweza kumsikia mume au mke anasema huna imani nami, nimekosa imani na wewe, huna imani nami. Sasa ina maana kwamba sijui sikuamini tena, nafikiri ndio maana yake, sikuamini tena au sikukubali tena. Nayo pia neno hilo hilo moja inaitwa imani. Na hata katika jamii ya Kristo bado imani inatumika, na Biblia pia inatuhimiza tuwe na imani. Yaani tunasema amini tu utapona, amini tu utapita mtihani, amini tu. Hayo ni matumizi. Sasa nataka kukiongea hapa sio imani ile ya baba huyu ana imani, sio imani ile ya sina imani na wewe tena, sio hiyo.
Imani hii ambayo nataka kuizungumzia asubuhi ya leo ni imani ambayo inatofautisha sisi tunaomwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na wale wengine ambao hawamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti yetu sisi tofauti ya sisi ambao tunamwamini Mungu wa mbingu na nchi na wale wengine ni imani. Ni imani. Na tofauti yake inaonekana vipi au ikoje? Sisi tunamwamini Mungu wetu kwa imani, kwa sababu hatumuoni. Hiyo ni mojawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu tunayemwabudu sisi na tunayemwamini hatumuoni kwa macho ya kibinadamu, na sio rahisi kumwamini mtu ambaye humuoni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Biblia, kwenye Biblia kuna watu walioitwa wenye haki kwa sababu walimwamini Mungu asiyeonekana. Unaweza ukamsikia lakini huwezi ukamuona.
Na ili imani yako itimie kwake yeye, lazima usikie na kutii anachokisema. Juzi Jumapili nikasema kanuni moja hapo ya tufanikiwe kujitenga au kufanya maamuzi ya kuazimia mioyoni mwetu kwa kutokutia najisi ni kutii. Na leo pia nitalitumia kwamba unasikia sauti, unasikia neno la mtu ambaye humuoni, na huwezi ukamthibitishia mtu kwamba huyu hapa, lakini unatii na kumwamini alichokusema. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na watu wengine, watu wa imani nyingine huamini Mungu au miungu inayoonekana, na wanaweka mfumo kwamba ili tumridhishe huyu Mungu au miungu, kuna mfumo ambao wameuweka. Tofauti yetu kubwa sisi na dini zingine, sisi tukijenga kanisa likiangalia huku, likiangalia huku, likiangalia huku, sisi tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunajua kwamba Mungu wetu yuko kila mahali, ndivyo tunavyoamini. Lakini wenzetu ni lazima waangalie wapi? Huku. Hiyo ni lazima, hata akiwa ndani ya maji lazima aangalie upande huu, kwa sababu huko ndipo Mungu anaonekana. Lakini pia mfano mwingine ni wa wapagani hasa wanaoabudu sanamu, kwamba hawawezi wakaamini kitu ambacho hawakioni, hivyo lazima waweke sanamu, na kama wanasafiri lazima waibebe, watembee nayo, kama mahali wanaiweka, wanaiabudu. Hiyo ndio inatutofautisha sisi. Ukitaka uwe tofauti
Na wapagani na watu
wengine ambao wanaamini dini zingine, lazima tumwamini Mungu kwa imani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ni Ibrahimu. Ibrahimu amezaliwa katikati ya watu wanaoabudu sanamu na miungu,
lakini siku moja akasikia sauti ya Mungu asiyeonekana na akaitii na akaondoka akaenda. Pengine ungemkuta Ibrahimu njiani umuulize, Ibrahimu, unaenda wapi? Ndiye akikwambia Mungu ameniambia niondoke niende. Pengine ukimuuliza huyu Mungu ni Mungu yupi? Anaweza asiwe na maelezo, lakini atakueleza Kile Mungu alichokisema. Unaenda wapi? Ibrahimu akisema sijui. Mungu ameniambia niondoke, atanipatia nchi huko mbele. Sijui. Na hicho ndicho kilichofanya Mungu amwite Ibrahimu baba wa imani. Kumwamini mtu usiyemuona, Mungu usiyemuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Silika yetu sisi wanadamu sio rahisi kumwamini mtu usiyemuona, sababu watu ambao hatuwaoni ni rahisi kutudanganya. Wale ambao wanatumia mitandao, inawezekana pengine siku moja umepata barua ya mtu anakuambia, nataka uwe rafiki yangu, ninazo pesa nyingi sana kule Zimbabwe, lakini wakati tulipofukuzwa nikahamia South Africa, siwezi nikazitoa hizo pesa. Kwa naomba jina lako, naomba akaunti yako, naomba hivi na hivi. Si ujiko huo? Na wengi wamepeleka akaunti zao na majina yao. Kwa watu ambao hatuwaoni sio rahisi kuwaamini, lakini huyu Mungu ambaye tunamwabudu sisi hatuwezi tukampendeza kama hatutamwamini kwa imani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwe na imani? Kwa nini tuwe na imani? Mungu alitengeneza mfumo huu kama nilivyosema, ili kutofautisha watu ambao ni wake na ambao sio wake. Watu ambao sio wake hawawezi kumwamini kwa imani. Lazima waone matendo, lazima waguswe, lazima waone kwa macho. Kuna msemo wa Kiingereza unasema we live by faith and not by sight. Tunaishi kwa imani na sio kwa kuona. Tunaweza tukamwomba Mungu tutaka tukuone, tukamwimbia, tukamtaka atumuone na bado asionekane. Sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado wanaomwamini watamwamini kwa imani. Haleluya. Soma Waibrania 11, kuna ushuhuda wa watu walioishi kwa imani. Nitaangalia zaidi baadaye. Pengine niseme tena, hii imani inatoka wapi? Tunaipata wapi? Hatuna uwezo wa kutengeneza imani wenyewe, wala hakuna mfumo wowote wa kidini ambao unaweza ukatengeneza imani hii ambayo tunaizungumzia. Biblia inasema imani ni kipawa kutoka kwa Mungu. Imani ni kipawa kutoka kwa Mungu, wala hatujazaliwa nayo. Na ndio maana hatuwezi tukajivuna watoto tunaowazaa kanisani tukasema wamezaliwa ndani ya imani. Tutawafundisha kwa imani, tutawaelekeza kwa imani, lakini hata mtoto wa mchungaji ni lazima afike mahali yeye mwenyewe afanye maamuzi au afanye uamuzi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako hapa wamezaliwa na wazazi ambao ni walokole, na hata wale wa kina Enoki ambao wamezaliwa na wachungaji, ni lazima wafike mahali waipokee imani ambayo Mungu anaitoa na wamwamini Mungu kwa imani yao wenyewe. Kuna imani zingine Hata usipoishi sawa sawa na hiyo imani, maadamu umezaliwa humo ndani, wewe ni mtu wa imani hiyo. Lakini hii yetu ni ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatufanya sisi ambao ni wazazi tutie bidii kufanya uinjilisti kwa watoto ambao tunawazaa. Kama wewe mzazi usidhani kwamba umezaliwa katika wokovu, hii unachokifanya ni kibaya. Amefika mahali amekengeuka, kuzaliwa ndani hakutamsaidia. Anahitaji achukue nafasi mwenyewe, apokee zawadi hii ya Mungu ambayo ni imani, na aishi nayo, aifanyie kazi, atembee kama wakina Ibrahimu walivyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Soma Waefeso 2:8-9 itakwambia, itakupa habari hizo kwamba hii imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe anaitoa, wala haipatikani kwa mfumo wa kidini, wala haipatikani kwa kuzaliwa, wala haipatikani kwa kusoma sana, wala haipatikani kwa ukoo unaotoka. Ni imani inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Na duniani hakuna Mungu yeyote au hakuna miungu inayoweza kutoa imani kama hii. Tutaangalia kwa karibu kitabu cha Waebrania. Unaomba ufungue Biblia yako kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Tutasoma mstari michache itakayotusaidia kuifahamu hii imani tuliyo nayo, sababu wengi tunayo lakini inaonekana hatuielewi vizuri, na ndio maana wengi wanarandaranda, wengi wanahama kanisa hadi kanisa. Mtu ameokoka miaka 16 tu, lakini makanisa 20 ameabudu, na hata hilo alilonalo analoabudu bado halijamtosha. Anatafuta kanisa jingine litakalokuja aende. Watu wengine hata hawatambui mamlaka ya kiroho walionayo. Siku akiulizwa mchungaji wako ni nani, inabidi atafute nani ampeleke jina lake. Sawa sawa na binti aliyepata ujauzito na hajui mume aliyempa ujauzito ni nani. Akianza kuulizwa anasema pengine ni fulani, atamtaja huyu, atamtaja yule. Bwana tusaidie. Waebrania sura ya 11. Nitasoma. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani, sasa kwa anasema ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika hii imani hatuamini mambo ambayo tunayaona. Hapana. Imani hii inayozungumzia kazi yake ni kuamini mambo yasiyoonekana, na hata saa zingine hayathibitishiki kisayansi wala kwa maelezo. Hivi ukiulizwa nani aliyeumba dunia, najua kwa haraka haraka utasema Mungu aliumba dunia, si ndio? Lakini ukiambiwa uthibitishe, utaweza?
Sitaweza kuthibitisha, lakini tunaamini kwa sababu tumesoma kitabu cha Mwanzo kinatueleza hivyo. Hatukuwepo wakati dunia inaumbwa, wala hatukuona kwa macho, lakini Mungu amesema ndani ya Musa na akaandika kitabu cha Mwanzo. Tunaposoma tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipoambiwa ondoka, hakusema nithibitishie kwanza, nataka nikuone ndio niamini niondoke. Aliposikia sauti ya Mungu ambaye haonekani, aliamini na akapiga hatua, akakusanya mizigo, akakusanya watu wake, akaanza kutembea. Pengine watu walimcheka. Kwa hiyo zawadi hii ya Mungu ambayo tuko nayo sisi inatusaidia kumwamini Mungu yale ambayo anasema, ingawaje hatuyaona. Leo tunaamini kwamba Kristo atakuja mara ya pili. Toka asema maneno hayo sasa hivi ni miaka 2000. Na hata leo huko mtaani kuna misemo. Mtu anamwambia mwenzie, "Hivi bwana, mbona unaondoka?" Sema nitakuja. Kwa haya bwana, Yesu anasema hivyo hivyo. Umetunga utani na mizaha. Lakini wale ambao wanamwamini Mungu kwa imani, hata achelewe miaka 10,000, 20,000, bado unaamini kwamba Yesu atarudi tena.
Haleluya. Amina.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Dunia inaposema Yesu amekawia, dunia inaposema Yesu sio kweli, toka asema ninakuja, hata wakina Paulo walihubiri hiyo habari kwamba Yesu anakuja. Wakina Paulo walihubiri mpaka watu wakaacha kuzaa, watu wakaacha kufanya kazi. Ikabidi arudi tena akawaambie, jamani, msinyimane, fanyeni kazi. Na ye Paulo amekufa na bado sisi tunaishi leo miaka 2000 na bado Yesu hajakuja. Lakini zawadi, mwenye zawadi ya Mungu ya imani bado anaamini kwamba Yesu atafanyaje?
Anarudi.
Atarudi. Kwa hivyo usiwe na kitu cha kukufanya kuwa na mashaka juu ya neno la Mungu. Na kama una mashaka, inabidi umtafute Mungu akupe zawadi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 unasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani hatuwezi kushikia kidedea kwamba ndio tuliona, kulikuwepo plani kwa hapa. Tunaamini kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Habili alimwamini Mungu, na ilipofika wakati wa kutoa sadaka akatoa sadaka kwa imani.
I roll them all. I roll them up to you.
Hii ni tofauti na Kaini.
I roll my pain.
Kaini
I roll my heartaches. I roll my tribulation. I roll my marriage.